Tutakwenda kuzungumzia vifaa vitatu au zana au vifaa vitano. Samahani, nimesema vitatu, vinne, zana zetu nne za kutuwezesha kushinda majaribu. Hivyo ndivyo tutakwenda kuzungumzia siku ya leo, vifaa vyetu vinne vinavyotuwezesha kushinda majaribu. Tutakwenda katika kifaa chetu cha kwanza cha kutuwezesha kushinda majaribu. Kifaa chetu cha kwanza ni neno la Mungu. Ndicho kinachoweza, neno la Mungu ndilo linatuwezesha kushinda majaribu. Neno la Mungu ndilo linatuwezesha kushinda majaribu. Hicho ndicho kifaa chetu cha kwanza. Unapoona majaribu, unapoona jaribu limekuwa, unapoona jaribu limekuwa, usiangalie uzito wa jaribu. Unapoona umepatwa na jaribu, usiangalie uzito wa jaribu. Kila wakati unapoona umepatwa na jaribu, labda jaribu la magonjwa, labda jaribu la umaskini, uchumi kushuka, usiangalie uzito wa jaribu, usitazame uzito wa jaribu. Hebu tazama neno la Mungu linasemaje wakati unapobanwa na jaribu, wakati unaposhikwa na jaribu kubwa. Hebu tazama neno la Bwana linasemaje. Usiangalie uzito wa jaribu, bali angalia neno la Mungu litakuwezesha aje kwa wewe kushinda jaribu, kwa wewe kushinda hiyo jaribu ambayo inakujia. Wakati unapoona jaribu linakuja, jaribu la magonjwa, jaribu la watoto kuuawa, jaribu la umaskini, usiangalie uzito wa jaribu. Maana watu wengi wanapopatwa na jaribu wanaangalia uzito wa jaribu, wanaanza kutikisika, wanashindwa kusimama katika imani. Wengine wanaanguka, wanaingia katika dhambi. Wengine wanaanza kutafuta waganga wa kienyeji. Wengine wanaanza maswali mengi. Je, Mungu yupo? Mungu ameniacha? Mungu yuko wapi? Lakini katika zana hii yetu ya kwanza, katika kifaa cha kwanza, tunaambiwa ya kwamba tusiangalie uzito wa jaribu, tuangalie neno la Mungu linasemaje. Tuangalie Bwana Yesu anasemaje wakati tunapopatwa na jaribu. Tusione uzito wa jaribu. Sema hapana. Hapa sasa nimefika mwisho. Utasikia wamoja wanasema nimefika mwisho, sijui kama nitafanyeje. Nilishaombewa, wachungaji wameshaomba wamechoka, wahudumu wameomba wamechoka. Maanake huyo mtu anaangalia uzito wa jaribu. Hapana, Bwana anatuambia kwamba angalia neno, tazama neno linasemaje. Wakati unapopatwa na jaribu, angalia neno linasemaje. Usitazame wanadamu, usiangalie wanadamu, angalia neno linasemaje wakati unapopatwa na jaribu. Angalia neno linasemaje. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Zaburi, tuangalie jinsi neno linavyosema wakati tunapopata jaribu. Zaburi 119, 119 na mstari wake kuanza mstari wa 10 hadi 11.
Zaburi 19 mstari wake, sura yake ya 10, sura yake ya 10 hadi 11 inasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta.
Pole pole. Inasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Huo ndio wakati wa Wakati wa shida unahitajika uangalie neno linasemaje. Unahitajika umtafute Mungu. Usiende unapapasa mahali huku na huku, hapana. Daudi akasema, ilikuwa wakati wa mateso, akasema kwa moyo wangu wote nitakutafuta.
Usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Maana wakati wa shida watu wengi wanapotea, wanasahau Mungu anasemaje, wanasahau neno linasemaje. Daudi akasema nisipotee. Katika hichi kitabu changu, hii Biblia yangu inasema usiniache nikeuke amri zako. Usiniache nikeuke amri zako. Kukeuka amri ni ile kuacha njia za Mungu na kufuata njia zingine. Wakati wa majaribu watu wanasahau neno la Mungu linasema nini, neno la Mungu linatuelekeza nini. Ndiposa Daudi akasema usiniache nikeuke amri zako. Wakati wa majaribu watu wanasahau kama Mungu yupo. Wanaangalia uzito tu wa jaribu, wanasahau ya kwamba Mungu yupo, wanasahau amri za Mungu. Wanaanza kwenda kwa fumu, hii shida nishachoka nayo kabisa. Anaanza kwenda kutafuta madawa, munini, anapewa kamata hii dawa, uanze kuinama, kamata hii dawa ufanye. Hapana! Bwana anasema usiniache. Daudi akasema usiniache nikeuke amri zako. Wakati wa majaribu, mpendwa, usikeuke amri za Mungu. Usiende unatafuta waganga, usihangaike, usiangalie uzito wa jaribu. Hebu angalia neno linasemaje. Malizia.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen.
Kila wakati unapopatwa na matatizo, weka neno la Mungu moyoni mwako. Weka neno la Mungu mstari wa kwanza. Usije ukatenda dhambi. Usije ukatenda dhambi. Weka neno la Mungu wakati unapopatwa na jaribu. Usiangalie wanadamu. Usiangalie wanadamu wanasema nini. Maana wanadamu watakupotosha. Watakwambia hiyo shida hata uende kwa maombi hautapona. Kuja hapa kwa fasi utasaidika. Hapana. Angalia neno la Mungu. Usije ukatenda dhambi. Usije ukamwacha Mungu. Maana ukitenda dhambi tayari umemwacha Mungu. Maana ukitenda dhambi tayari umekeuka amri. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunaambiwa ya kwamba tusije tukatenda dhambi kupitia majaribu unayopata, shida mbalimbali, kufiwa na watoto, kukosa pesa, uchumi unashuka, unatamani kufanya kitu kikubwa lakini uchumi unazidi kushuka. Usiangalie tatizo, usiangalie ukubwa wa tatizo, hebu angalia neno linasema nini. Moyoni mwangu nitaliweka neno lako, nisije nikakutenda. Ndio vile Daudi alisema, alikuwa wakati wa matatizo, akasema Mungu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Lakini kuna watu wengi wakati wa majaribu anasahau, anashindwa kuomba hata Mungu. Anasema Mungu, nimefika mwisho. Umefika mwisho. Shetani tena anasogea, anafunga. Hata kulikuwa kamlango kamoja kalikuwa wazi, tena anafunga. Sijui nifanye nini, nimefika mwisho, siwezi hata kuomba, nimechoka, nimeishiwa, sijui. Hapana, angalia neno linasemaje. Usihangaike wakati wa majaribu, usiangalie uzito wa jaribu, hebu angalia neno linasemaje. Ndio maana Daudi akasema neno lako nitalishika moyoni mwangu, nisije nikakutenda. Nitalishika neno lako moyoni mwangu. Hakusema akilini, moyoni mwangu nitalishika neno lako.
Shika neno la Mungu, maana katika neno la Mungu utafarijika, utainuliwa, utapona. Katika neno la Mungu utapata uponyaji.
Amen.
Usihangaike, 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 usiangalie uzito. Wewe shika neno la Mungu. Kama ni ugonjwa, ugonjwa sugu utapona. Magonjwa ya ukimwi inapona kupitia neno la Mungu, wanapona. Magonjwa ya kansa inapona. Majaribu, kuna wengi wanapatwa na jaribu, akilala usiku analota ndoto za mbaya, kila siku analota vitu vibaya, analota majini. Lakini nakwambia mpendwa, wewe shika neno la Mungu, litakuepusha na kila kitu, litakuepusha na kila jaribu. Usiangalie uzito wa shida, usiangalie uzito wa shida, angalia neno la Mungu linasemaje. Wewe shika neno la Mungu moyoni mwako. Kama ni ugonjwa utapona, kama ni uchumi utapanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Twende katika kifaa chetu cha pili. Hicho ndicho kifaa cha kwanza. Usiangalie uzito wa jaribu, uangalie neno la Mungu linasemaje. Kifaa chetu cha pili ni maombi ya kukesha. Kifaa chetu cha pili au zana yetu ya pili inayotuwezesha kushinda majaribu ni maombi ya kukesha. Maombi ya kukesha. Kuwa na ratiba kila wakati ya kuzungumza na Mungu bila kukoma. Kuwa na ratiba kila wakati ya kuzungumza na Mungu bila kuchoka. Wakati unapopatwa na jaribu, weka ratiba ya kuongea na Mungu kila wakati bila kuchoka. Usichoke. Haseme nilishaomba sana, nilishasema sana, sijui nilishafunga sana. Hapana, tunaambiwa uwe na ratiba ya kuzungumza na Mungu kila wakati bila kuchoka. Hiyo tu ni njia pekee ya kukuwezesha kushinda majaribu. Maombi ya kukesha na kuweka ratiba ya kuongea na Mungu kila wakati. Hiyo tu ni njia pekee ya kushinda majaribu. Maana jaribu zingine zinakuja wakati ambao mtu hakukesha. Wakati ambao haukeshi, jaribu linapata mlango, linaingia kweli bila shida. Lakini wakati unakesha, wakati unaongea na Mungu kila wakati, jaribu litakuwa linaishia mbali, alitapata mlango wa kuingia, maana umeweka ratiba ya kuzungumza na Mungu kila wakati. Hata jaribu yenyewe itaingia aje kweli? Jaribu inapata mlango kipindi pale umeachana na Mungu, umeshindwa kuomba, unakaa tu ni kulala na kuamka, haujui hata asubuhi mtu anapaswa kuomba, haujui hata hivi gisi naenda kwa masomo, hata kwanza niombe Mungu. Hapana, wewe tu ni kwenda tu. Jaribu litapata mlango. Lakini tunaambiwa njia pekee ya kushinda jaribu ni kukesha kila wakati na kuweka ratiba ya kuongea na Mungu. Hiyo tu ni njia pekee ya kushinda jaribu. Hiyo ni zana yetu ya pili ya kushinda jaribu. Usipofanya hivyo ndugu, jaribu litapata mlango. Baadaye tunaanza kulaumiana. Oh, mchawi, oh, sijui tumefanya. Hapana, umepotea njia. Hauzungumzi na Mungu. Hiyo ndiyo njia pekee. Kukesha, sio kukesha ile unakesha tu usiku yote unakesha, auombi, aufanye kitu chochote. Leo nililala saa 9, leo nilikesha. Hapana, kukesha ni kuwa na wakati, kuweka wakati wa kuongea na Mungu, sio usiku tu, hata mchana uko kwenye gari unasema, Baba, hivi nataka enda kusenta. Baba unitangulie, maana shetani ni mwivu, ananitafuta kila wakati. Na hivi Baba unitangulie njiani, uendeshe gari pamoja na tayari umekesha.
Unitangulie, maana kule kumasomo kuna kabila nyingi, niwaambie huko kumasomo kwenye mnaenda kuko kabila nyingi na dini ni nyingi na mapepo iko. Tafadhali sana, tunaambiwa ya kwamba tuwe tukikesha kila wakati. Kukesha sio tu usiku. Watu wengi wanadhani kukesha ni kukesha usiku. Hapana, kukesha ni kuweka ratiba ya kuongea na Mungu kila wakati, kila wakati. Mchana unapopatwa na jaribu kidogo, unaambia Mungu, Mungu nitazame, mimi ni mwanadamu tu, wewe ndiyo mlinzi wangu, nisaidie. Tayari unakesha kila wakati, unazungumza na watu wako kila wakati, unazungumza na Baba kila wakati. Hata hiyo jaribu haitapata mlango, tapima Margaret halalaki. Mimi kila siku nikienda pale nimwangushe kwanza kidogo tu, anguke hata kidogo, lakini Margaret kila saa tu iko magoti tu, Baba kila saa, Baba kila saa. Shetani atashindwa juu kila wakati wewe ni baba tu, kila wakati ni baba tu, kila wakati William ni baba tu, saa ya kukula ni baba, saa ya kulala ni baba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana wa Mungu, hiyo ni zana kubwa ya kushinda majaribu, zana ya maombi, ya kukesha na kutenga wakati wa kuongea na Mungu kila wakati. Hata shetani akija kutaka kutujaribu hataweza, maana kila wakati tumekesha. Tuwe watu wenye kukesha. Twende tusome kitabu chetu cha pili, Mathayo 26, sura ya 26 na mstari wake wa 4. Twende tuone zana yetu ya kukesha.
Mathayo 26.
Ya ngoja kidogo. Ya